Naam, ndugu yetu karibu. Leo tuende tukaangalie matumizi sahihi ya vitamini kwa kuku wako. Lakini pia je, kuku endapo kama utampa vitamini atapata faida gani? Tumekuletea faida kama tano hivi. Tunaamini kwamba zitakusaidia wewe kama mfugaji kuweza kuzifahamu katika kuimarisha ufugaji wako kwa kutumia tu vitamini kwa kuku wako. Lakini pia tunaenda kuangalia unatakiwa uweze kuwapa kuku wako vitamini katika hali gani, yani wakiwa kwenye hali ipi? Je, wakiwa wagonjwa au wakiwa na dalili zipi wanashauriwa uweze kuwapa kuku wako vitamini. Lakini unafahamu ni kwa kiwango gani unaweza kuwapa kuku wako vitamini. Lakini pia ni unatakiwa uweze kurudia hii vitamini kila baada ya muda gani.
Ndugu yetu, kama wewe ni mara kwa kwanza kufuatilia video katika channel hii, channel hii inajihusisha na mambo ya kilimo na ufugaji. Kile tunachokifahamu sisi basi tunashirikishana kwa pamoja ili tuweze kuelewa na kufanya shughuli zetu za kilimo na ufugaji ziweze kwenda vizuri. Utakachokifanya ni kuweza kujiunga, na kujiunga kwako ni kwa kuweza tu kusubscribe katika channel hii. Kwa wale ambao walishaweza kusubscribe basi haina haja kufanya hivyo. Utabonyeza hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo.
Kwa hiyo hayo maandishi mekundu hapo chini yakishabadilika rangi na kuwa meusi, basi utakuwa umeshaweza kujiunga. Lakini kama utaweza, utabonyeza alama ya kengele kuruhusu ujumbe mara tu video mpya zitakapokuwa hewani, basi utapewa taarifa kwamba channel ya Agalus TV imeweka video mpya na wewe utaweza kuifuatilia. Masomo mbalimbali yanatolewa kila wiki, yanakuja masomo mapya na tunaamini kabisa kwamba yataweza kukusaidia katika kutatua changamoto mbalimbali.
Ndugu yetu, katika siku ya kwanza hadi siku ya tano unatakiwa uweze kuanza kuwapa vitamini kuku wako. Yaani hapa unazungumzia wale vifaranga. Baada ya kuwaleta kwenye shamba lako, basi unatakiwa uweze kuanzisha kuwapa vitamini. Lakini pia kwa chanjo aina yote ile, kabla ya kuwapa chanjo husika, ile wiki moja kabla ya chanjo, unatakiwa pia uweze kuwapa vitamini kuku wako. Mara baada ya hapo utaanza kuwapa chanjo yako. Lakini katika kipindi cha hali mbaya ya hewa, hapo nazungumzia kama kipindi cha baridi kali au kipindi cha joto kali, basi hapa kuku wako wanatakiwa uweze kuwapa vitamini mara kwa mara. Lakini pia katika kipindi kuku ambapo wanaumwa, hapa akionyesha dalili ya kuanza kuumwa, basi unaweza ukawapa vitamini kuku wako, kwa sababu kwenye vitamini kunakuwa na vitamini nyingi zinakuwa na antibiotic ndani yake ambazo zinaweza kupambana na magonjwa mbalimbali kwa ajili ya kuku wako. Kwa hiyo ni rahisi sana kuku wako kuweza kupata afya angalau kwa mwezi mara moja, yani unatakiwa uweze kuwapa, lakini ni siku 3 hadi siku 5 mfululizo unatakiwa uweze kuwapa kuku wako hapa katika hali ya kawaida, bila kuangalia hayo mazingira ambayo tumeweza kuyaelezea hapo mwanzoni. Shauriwa pia kwamba kila baada ya masaa 12 unatakiwa uweze kumwaga yale maji, yani maji ambayo yamebaki kwenye ile dawa au ile vitamini ambayo umeweka kwenye maji, basi kwa muda wa masaa 12 kuku wako aweze kunywa. Yakibakia yale maji, basi hakikisha unasafisha kile chombo vizuri na utaweka maji mapya kwa kila siku. Lakini hakikisha kwamba unatumia vitamini au unatumia maji kulingana na uwezo wa kuku wako kumaliza yale maji, na maana kwa kiasi gani kuku wako wanakunywa maji, na wewe utaweza kujua kwamba kuku wako maji kiasi fulani basi wataweza kumaliza. Kwa sababu gani? Maji mengi yakibaki au dawa nyingi itakaweza kubaki, kama utaweza kumwaga, basi utakuwa utapoteza dawa nyingi sana. Hii itakuwa hasara pia kwako wewe. Kumbuka kutumia vitamini kadiri utakavyoelekezwa kwenye lile duka ambao utakuwa umenunua hiyo dawa au hiyo vitamini ambayo umeweza kuinunua. Kwa hiyo ukitumia, hakikisha maji yanayobakia unaweza kuyamwaga, lakini hakikisha basi unajitahidi sana kutumia kiwango au kiasi kile cha maji ambacho kuku wako ataweza kumaliza. Na ndugu yetu, kama kuna sehemu ambayo hujaweza kuielewa kwenye video hii na unahitaji ufafanuzi zaidi, unaweza kwa comment hapo, sisi tunaweza kukusaidia. Lakini kama pia una changamoto nyingine tofauti na video hii, pia unaruhusiwa kucomment hapo, sisi tutakutatulia changamoto yako ambayo inakusumbua.
Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika Agalus TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.